Ndugu wa Tanzania, nitumie nafasi hii kwanza kuwapa salamu za heri ya Krismasi ambayo tunaitarajia kuwa nayo siku chache zijazo, lakini na kuwatakia heri ya mwaka mpya kwa niaba ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Nipo hapa kutoa taarifa kwa umma kuhusu ulipaji wa kodi ya pango la ardhi. Ndugu wa Tanzania, leo Desemba 19, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inapenda kuwajulisha wananchi wote kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 33 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Ardhi sura ya 113, kila mmiliki wa ardhi amepewa sharti la kulipa kodi ya pango la ardhi kwa kila mwaka. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 44 kifungu kidogo cha Sheria ya Ardhi sura ya 113, kila mmiliki wa ardhi anatakiwa kutimiza masharti ya umiliki ikiwa ni pamoja na sharti la kulipa kodi ya pango la ardhi. Kitendo cha kutolipa kodi ya pango la ardhi ndani ya muda uliowekwa na sheria kinapelekea mmiliki wa ardhi kuvunja moja ya sharti la umiliki. Vile vile, kwa mujibu wa kifungu cha sheria kifungu cha 24A cha Sheria ya Ardhi sura ya 113, kila mmiliki wa ardhi ambaye ardhi yake imepimwa anapaswa kuwasilisha maombi ya kumilikishwa ardhi husika ndani ya muda wa siku 90 kuanzia tarehe ya kuidhinishwa kwa ramani ya upimaji wa ardhi yake. Baada ya muda huo kupita, mmiliki huyo wa ardhi iliyopimwa atawajibika kuanza kulipa kodi ya pango la ardhi kwa kuzingatia kifungu cha 33 kifungu kidogo cha 13 cha Sheria ya Ardhi sura ya 113. Hivyo, ndugu wa Tanzania wenzangu, nawakumbusha wamiliki wote wa ardhi nchini ambao ardhi wanazozimiliki zimepangwa na kupimwa kutekeleza takwa hili la sheria kwa kuwasilisha maombi ya kumilikishwa ardhi na kuanza kulipa kodi ya pango la ardhi. Aidha, ikumbukwe kwamba kifungu cha 33 kifungu kidogo cha 11 cha Sheria ya Ardhi sura 113 kinaelekeza kuwa baada ya tarehe 31 Disemba ya kila mwaka, kodi ya pango la ardhi ya mwaka wa fedha husika huanza kutozwa riba. Hivyo natoa rai kwamba wamiliki wote wa ardhi wanaodaiwa kodi ya pango la ardhi kuhakikisha wanalipa kodi kufikia tarehe 31 Disemba 2024. Katika kipindi hiki kilichobaki, vituo vya makusanyo ambavyo ni ofisi za ardhi za mikoa na ofisi za ardhi za halmashauri zote nchini zitakuwa wazi hadi saa 12 jioni. Hivyo naelekeza watendaji wote wa sekta ya ardhi kuratibu na kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya kufanikisha utekelezaji wa mkakati huu.